Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa Dodoma ametoa zawadi za sikukuu ya Christmas kwa vituo vitatu vya kulea watoto wanaishi mazingira magumu mkoani hapa. Wakikabidhi zawadi hizo kwa niaba ya Rais Samia, maafisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Dodoma, Amina Mafita na Josephine Mwaipopo, wamesema kuwa zawadi hizo ni mwendelezo wa Rais Samia kusherehekea pamoja na watoto hao sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Kwa ujumla mkoa wa Dodoma tumeweza kutoa zawadi hizi za sikukuu za mwisho wa mwaka kwa maana ya Christmas na mwaka mpya katika vituo vitatu vinavyolea watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi. Vituo hivyo ni pamoja na kituo hiki cha makao ya Matumaini, lakini tumeenda kijiji cha Matumaini au maarufu kinaitwa Village of Hope, lakini pia tunaenda katika makao ya watoto yanaitwa Rahmani ambayo yote yanalea watoto walio katika mazingira hatarishi. Kwa ujumla zawadi ambazo zimetolewa ni pamoja na mbuzi wawili kila kituo, lakini kuna mchele, kuna sabuni, kuna mafuta ya kupikia, kuna maharage, lakini kuna sukari, lakini pia tumetoa fedha kwa ajili ya kununua viungo wanavyowapikia watoto chakula. Tunatambua kwamba wenzetu wanaomiliki makao haya wanafanya kazi kubwa kusaidia juhudi za serikali katika kuhakikisha watoto hao wanapata huduma ya malezi, matunzo na ulinzi. Sasa sisi kama serikali tunaonyesha kwamba tuna wajibu wa kusaidia katika mazingira fulani. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutuma tumwakilishe katika kukabidhi zawadi hizi ambazo zinatoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu Dr. Samia ni mama ambaye anawajali wananchi wote wa Dodoma wakiwemo watoto hawa. Yeye ni mama wa watoto hawa wote.
Kuja kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule Skaki ambaye ametutuma sisi kwa niaba ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuleta salamu za sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo tumekuja kuwakabidhi zawadi hii hapa. Tumewaletea mbuzi wawili, tumewaletea mchele kilo 50, tumewaletea maharage, tumewaletea soda hizi hapa, tumewaletea mafuta haya hapa, tumewaletea sukari, tumewaletea sabuni kwa ajili ya kufulia nguo. Kwa hiyo ni zawadi kidogo ambayo tumeileta kwenu, lakini ili msherekee pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na nyinyi mfurahie pamoja naye. Kama mnavyofahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye amekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba watoto wote mnapata haki sawa.
Kwa upande wao, wasimamizi wa vituo vya kulelea watoto Rahman Chang'ombe, kituo cha kijiji cha Matumaini Kisasa na kituo cha watoto yatima The House Hope cha Miyuji, wamemshukuru Rais Samia pamoja na mkuu wa mkoa Dodoma kwa msaada huo na kuahidi kuendelea kumwombea.
Nashukuru ofisi ya ustawi wa jamii ambayo imebeba jukumu hili la kufikisha. Kwa niaba ya watoto tunasema tunawatakia baraka, baraka kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kama mama anayeliongoza, Mungu aendelee kumwangazia, aweze kumpa hekima yake katika majukumu aliyonayo mazito, na kila Mtanzania aweze kufaidi basi matunda ya taifa hili kama alivyofanya siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Rukia Hamisi Abdalla, ni mkurugenzi wa kituo cha Rahmani Orphanage Center kilichoko Chang'ombe, Dodoma. Kushirikiana na kushare kwa pamoja na vijana wetu wa kituo cha Rahmani Orphanage Center katika masiku haya ya sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Sisi hatuna cha zaidi isipokuwa tunamwombea sana Mwenyezi Mungu amlinde na shari ndani ya mwaka mpya alizokadiria Mwenyezi Mungu, na amjalie kheri na baraka katika maisha yake.
Ni Father Vicente Bozelli wa shirika la mapadri wa Damu Takatifu ya Yesu na wawakilisha masista waabuduo Damu Takatifu, ambapo ni wamiliki na waanzilishi wa kituo hichi cha watoto kijiji cha Matumaini. Katika siku hii ya Krismasi tunaona ukarimu wa Mungu kwa njia ya watu mbalimbali na kwa namna ya pekee kwa njia ya ukarimu wa Mama Samia. Yeye ndiye aliwahi hata kuwaalika zamani, hata kabla hajawa rais, kuwaalika watoto wangu waweze kwenda kusherehekea pamoja naye sikukuu yake ya kuzaliwa.
Nao baadhi ya watoto waliopata msaada huo wameziomba taasisi nyingine kuwakumbuka katika mahitaji mbalimbali.
Jina naitwa Chance, nimemaliza darasa la saba msati Bwana. Asanteni kwa zawadi, Mungu awabariki. Nawatakia na tunamwombea Mama Samia aendelee kulinda taifa letu, na tunaahidi tutaombea na nyinyi mnaofikisha mizigo hii.
Na mkuu wa mkoa tunaahidi tutaombea. Karibuni tena siku nyingine. Nawatakia heri ya mwaka mpya na Christmas.
Halisi Muyembano, nasoma kidato cha tatu cha kuingia kidato cha nne. Tunawashukuru, namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa ambaye ameweza kutenda haya yote. Mungu Baba aweze kuwabariki na kuwazidishia maisha mema yenye amani na upendo.
Kwa majina naitwa Hasla Ramadhani Sulemani. Nashukuru sana kwa zawadi hii iliyotoka kwa Mheshimiwa.